Akasema nitampa msaidizi wa kufanana naye Eva. Ndoa, jamani, ndoa
Ni agizo la Mungu.
Oh jamani, ndoa, jamani, ndoa, oh jamani, ndoa
Ni agizo la Mungu.
Wewe kaka, umepata mke mwema, umtunze kwa bidii sana. Uliye naye hana supea ndugu, umtunze kwa bidii sana. We dada, umepata mume mwema, umtunze, umtunze kwa bidii sana. Eh, oh. Ndoa yenu haijengwi kwa makofi wala ugomvi, ni kwa upendo mwingi sana. Ndoa yenu haijengwi kwa makofi wala ugomvi, ni kwa upendo mwingi sana. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe, asikitenganishe. Eh, jamani ndoa, jamani ndoa, jamani ndoa,
Ni agizo la Mungu.
Ndoa, ndoa,
Ni agizo la Mungu.
Mbembeleze, mbembeleze mama, mbembeleze huyo mume wako ni wako tu. Mbembeleze, mbembeleze baba, huyo mke uliye naye ni wa kwako tu. Akichoka mwambie dadi pole. Mama, ukiona mwenzio amechoka mwambie pole. Huo ndo upendo ndugu yangu. Ukitaka ndoa yako iwe na amani, ukitaka ndoa yenu iwe na amani, nisikilize, unahitajika kuombeana, kusameheana. Oh, heshima na utii vinahitajika kwenye ndoa. Oh, oh, usimkasirikie mwenzio, huyo uliye naye ni wa kwako tu, hakuna aliyekuchagulia umtunze. Mpende, mpende. Baba, ukiona kitu kizuri mnunulie mke wako. Ukifika nyumbani mwambie hii ni special kwa ajili yako mama. Hiyo ndo furaha katika ndoa baba. Baba, nakushauri usimsifie mke wa jirani yako, sifia mke wako. Mama, usimsifie mume wa jirani yako eti kavaa vizuri, sifia mume wako. Ndoa yenu itakuwa na amani na furaha. Amen.